Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunaendelea na darsa yetu. Leo tunataka tuzungumze, baada ya kuwa tumetanguliza kuzungumza kuhusiana na fadhila ya Kursi, lakini tukaja kuzungumza kwamba kuna baadhi ya vijana wa kike na wa kiume wanaoshindwa kuoa au kuolewa, au kwa namna moja wanachelewa kuoa kutokana na sababu hizi na zile, na tukaeleza matibabu yake. Leo hapa nataka kuzungumza kitu azimu, kitu kikubwa sana sana na darsa muhimu sana sana kwa vijana wa kike na vijana wa kiume, na kwa ujumla wale wanataka kuoa au wanaolewa. Kuna matatizo yanayotokea haya mazito yapo katika jamii. Naomba kuwa na mimi sambamba ili tuweze kuyaelewa. Kuna kitu tunachokiita arabtu. Mtu anapotaka kuoa au kuolewa, washaolewa tayari, washaoana kwa lugha nyepesi, wako nyumbani, kuna kitu tunakiita arabtu. Mwanamume anashindwa kutenda tendo la ndoa, au mwanamke anashindwa kutoa haki za mume kwa namna moja au nyingine. Na hapa sikusudii wale ambao wanaoshindwa kutenda tendo la ndoa kutokana na sababu za maradhi ya kihospitali. Nakusudia kueleza wale wanaoshindwa kutenda tendo la ndoa kwa sababu hizi nitakazozisema hapa. Kwani mwanamume kushindwa kutenda tendo la ndoa kuna sababu za kibioloji na kuna sababu hizi za kisheitani au za kisihiri kwa lugha nyepesi. Lakini kabla sijaeleza hayo, nieleze zile hatua anazozipitia mwanamume mpaka akaweza kutenda tendo la ndoa na mke wake. Ziko hivi, kaa sambamba na mimi. Kwenye mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, nitatumia tafsida. Kwenye mwili wa mwanadamu, sawa alikuwa mwanamke au mwanamume, kuna kipande cha nyama, na kipande cha nyama hiki sio ulimi. Nadhani mshanifahamu dhahiri, eh? Tayib. Sasa mwanadamu anapomuona mwanamke katika maumbile ya kawaida ya uzima, sio mgonjwa, na baada ya kumwangalia akawa amempenda, macho yale yanajulisha majawabu kwenye mwili. Umeona pa, jibu linakuja kwenye moyo, umempenda. Unapompenda pale pale damu inaleta stimulation, labda kitu kama hicho niseme, msisimko kwenye mwili. Sasa ule msisimko unakwenda mwili mzima mpaka kwenye kile kipande cha nyama nilichokisema kule nyuma. Sasa kile kipande cha nyama kitasimama hivi, kitasimama kile kipande cha nyama. Huyu ni mwanadamu wa kawaida, haumwi. Labda nitoe mfano mwingine. Tuna taa hizi balbu ya umeme, sawa? Pale kuna nyaya hizi mbili, kuna ile ya life moja kwa moja na ile ya neutral. Tunapokuwa kiza, tunaenda tunawasha ile taa, tukiwasha pale moto ule wa umeme unawaka kwa sababu tumeunganisha, na tukienda pale pale tukazima, manake tumekata. Huu ndio mfano wa damu na kipande cha nyama cha mwanamume au cha mwanamke, na ndio maumbile. Ukimuona mwanamke lazima majawabu yaje, kwa sababu hicho ni kitendo cha maumbile. Mwanamume kumpenda mwanamke ni kitendo cha maumbile, au mwanamke kumpenda mwanaume ni kitendo cha maumbile. Yakulu tabaraka taala, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri, mpaka mwisho wa aya. Zuyina linnasi, amepambiwa mwanadamu hubu shahawati, kupenda matamanio. Matamanio kupenda nini? Minanisai, kupenda wanawake, walfidha, kupenda wanaume, masole, Zuina linnas hubu shahawati minan nisai wal banina wal qanatiri minadhahabi wal fidda. Haya ni maumbile, yani kupenda swala la mwanamke au mwanamume kupenda ni swala la maumbile. Sasa ikitokea sasa wewe mwanamume uko na umemwona mwanamke alafu ukawa hukusisimka, hukustuka, wewe una tatizo, na tatizo hilo linakuhitaji ukae na wataalamu wafanye na wewe interview, wakuulize, wakuhoji, ili mradi waweze kukusaidia. Kwa hiyo namna hizi ndizo ambazo anazipitia mwanamume mpaka kuweza kile kipande cha nyama kikasimama. Sasa kuna watu kwenye hatua hizi ambazo nazungumza hapa hawezi, ama kile kipande cha nyama hakiwezi. Sasa ikitokea siku ndo kaoa, sasa karudi nyumbani, kile kipande cha nyama hakiwezi kusimama. Na hapa sio ndio imemzukia hapa, kuna wengine wanajijua kabla, lakini kwenye tukio hili linamzukia ghafla. Sasa hapa inakuwaje? Kinachotokea hapa kwamba shetani, na huko nyuma tumezungumza hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, shetani anapita kwenye mishipa ya damu humu. Ashaitani yajri ni binadamu majra damu, shetani anapita kwa mwanadamu kwenye mishipa ile ya damu. Na hapa tumezungumza ili kipande cha nyama kisimame, lazima ukishaona majibu aje kwenye moyo, majibu kuja kwenye moyo yasitue damu, yasitue damu kinakwenda kwenye kile kipande cha nyama ndio kinasimama. Sasa shetani anakwenda kukaa kwenye sehemu nyingi tutakazozungumza kama muda utakuwepo, unless tutatosheka na haya. Anaenda kukaa sehemu kwenda kuzuia ile damu isiende kule kwenye kipande cha nyama. Si umeona? Moyo si umependa, damu sinastuka. Damu inapostuka sasa inakwenda kule kwenye kipande cha nyama. Sasa kwenye kipande cha nyama kule shetani anakaa, aidha anaweza kakaa mgongoni au kakaa tumboni. Kama tunavyojua mbegu za mwanamume na mwanamke kuna sehemu zinakotoka, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yakhruju min baini sulbi wa taraibi, mbegu zile za mwanamke zinatoka kwenye upande wa kifua na mbegu za mwanamume zinatoka katika nini? Kwenye mgongo. Sasa shetani anaweza akaja kukalia kwenye mgongo au akakalia chini ya kiuno, kwenye kiuno hapa. Kwa hiyo ukishaona, ukishapenda moyo ukasema wewe mshe damu, damu haiendi kwenye kile kipande cha nyama kabisa. Nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo hapo kunapatikaniwa kitu ambacho tumekiita nini? Arabtu, yani mwanamume au mwanamke amefungwa, na kuna aina wanachokifanya. Kwa hiyo shetani anakwenda kukaa kwenye vile tuseme amina, kwenye vile kituo cha uzazi kwa lugha nyepesi, anakwenda anakaa pale. Akishakaa pale sasa anazuia. Manake nini? Tumesema kule tuna ule kuna ile switch ya umeme, kuna live na neutral. Sasa kama kule mbele ule waya kupeleka umeme pap, waya ukikatika unafikiri taa itawaka? Taa haiwezi kuwaka. Au kukiwa kuna kizuizi cha kutu unafikiri umeme utawaka? Umeme hauwezi kuwaka. Kwa hiyo tufanyeje? Aidha tutoe ule waya tuangalie wapi umekatika, wapi unapoteza umeme. Na hivi hivi ndio mwanadamu alivyo. Wewe kama hukuwa na tatizo hili na baadaye likakuzukia na siku imekuzukia siku ya kuoa, tunahitaji tufanye tafiti na wewe kuona je, kuna kizuizi ambacho sasa hakipeleki damu kule kwenye kipande cha nyama. Hii hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, inawezekana ukawa na sheitani live yuko na ili tujue kwamba una shetani au una shetani, kuna dalili zake, muda hautoshi kwenye somo hili la leo. Kwa hiyo hichi kinaitwa nini? Arabtu. Unafungwa na mashaitani, unafungwa na wachawi. Na ile anaweza akafungwa mwanamume na anaweza akafungwa mwanamke pia vile vile. Lakini kama utakuwa na shetani mahaba, tunamuita shetani mahaba au ashik, ni yeye anafanya kitu hicho. Kama mwanamume una shetani mahaba wa kike anakuzuia usioe, unahitajika kwanza ufanye matibabu, na ikitokea siku umeoa ujue kwamba una tatizo hilo. Lakini pia vile hata kwa mwanamke na wenyewe wanashindwa kusikia ile ladha ya ndoa kama kuolewa, imradi ushindwe kufanya jambo hilo, unahitajika kufanya matibabu na kwa wataalamu. Ndugu zangu, hizi ni hatua ambazo tumesema.
Sasa kwa mwanamke naye pia anakuwa na kitu kinachoitwa rabtu, anafungwa. Kunakuwa na kinachoitwa nini? Rabtu, naye anafungwa. Naye vipi? Kama tulivyokuwa tumezungumza kwamba mwanamume huwa anafungwa na anashindwa kutenda tendo lake kwa mwanamke, basi pia vile vile naye mwanamke ana hali tano. Hali ya kwanza tunakiita rabtul mani, yani anafungwa, anazuiliwa. Nako ni kuzuiliwa mwanamke ama anazuiliwa mwanamume ashindwa kumuingilia. Na kuna hili kuna sura mbili. Sura ya kwanza inawezekana ya kimaumbile, kama maumbile mwanamke. Sorry, lakini ndio hivyo, inabidi tuelezane kwa sababu tuko katika darasa ya matibabu na mtu mwenye matatizo haya aweze kujua. Kuna watu ambao wanaota kifupa sehemu ile ya nyama yake mwanamke. Kwa mwanamume akitaka kwenda anashindwa. Hii inatibiwa hospitalini. Au inawezekana ikaziba kabisa. Lakini kuna dalili zingine sio hizi kabisa. Kuna dalili zingine mzima wa afya mwanamama, nyama yake iko safi kabisa, lakini mwanamume anashindwa kufanya hicho kitendo. Sometimes mwanamke akiwa na mashaitani adhanallah, yani hata ile kufungua mapaja hawezi. Mwanamume atajitahidi atakapojitahidi hawezi. Huyu ana mashaitani. Unless pia sio hivyo tu, bali anaweza akafungua mapaja, lakini kule kwenye kinyama, nyama hii na nyama nyingine haiwezi kwenda. Shetani kazuia kwa namna moja au nyingine, au anamzuia kisaikolojia mwanamke. Mwanamume akitaka kutenda, mwanamke anakuwa na hasira za ajabu za ovyo kabisa, mpaka kwa kiasi kwamba mwanamume naye anakasirika, na yeye kile kinyama chake kinafanyaje? Kinalegea. Subhanallah. Allah tuhifadhi na maradhi mabaya ya aina hii. Kwa hiyo pia lingine, aina nyingine ambayo kuzuiliwa kwamba anakuwa tu bwege bwege tu mwanamke, anaona ile jambo anaona kama halina maana fulani vile, ile jambo lenyewe ambalo limepasa yeye aolewe, anakuwa bwege bwege tu, mzembe mzembe, yani iko hivyo. Huyu amefanyiwa rabtu. Lakini lingine, na hii ndio kubwa zaidi, mwanamke anafanyiwa rabtu kwa kufanyiwa ya kishirikina, akawa anatokwa na damu kipindi chote, jambo ambalo hakuwa nalo huko kabla ya kuolewa. Hiyo dalili hizo ukiwa nazo wewe, kama ushaenda hospitali lakini ukawa umetibiwa au hukuwa nazo na hapa zikajitokeza baada ya kuolewa, ukafanywa nazifu kwamba ukazuiliwa kwa unatoka damu tu, ujue wewe umefanyiwa vitu vya ovyo ovyo. Na hii huja ikazuka na pale mahala baada ya kuolewa. Lakini lingine, ikiwa mtu mwanamama naye pia vile vile kama tumesema anatokwa na damu mara kwa mara, lakini pia vile vile labda insidadi kumeziba, nyama ile haiwezi kupita, au akawa kitu tunakiita tahwir, anadanganywa danganywa na shetani shetani na vitu kama hivyo. Sasa vitu kama hivi vinahitaji sasa wewe ufanyiwe nini? Ufanyiwe matibabu. Na kwenye hili kuna hatua zake unahitaji kuzifanya ili mradi utoke kwenye matatizo hayo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu wa baraka zida nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallam, walhamdulillahi ala tamami wal kamal.